Watu wameingia ndani ya chama ya ODM wanataka kuvuruga chama ya mzee Raila Amolo Odinga, lakini sisi tumejitokeza, tumejitokeza, tumesema hatutakubali chama ya mzee Raila Amolo Odinga ivurugwe. Kwa hivyo, Reverend, sisi tunataka maombi kwamba sasa tumeanza safari, tumeanza safari ya kutembelea Wakenya, kwa sababu baba alikuwa na jambo ambalo anataka kufanya. Kabla hajaendelea mbele, alikuwa anakuja kwa Wakenya, si mlikuwa mnamuona hapa? Sasa sisi tumesema hatutavumilia tena. Tumetoka majeshi ya baba kuzuia wale ambao wanataka kuvuruga chama cha ODM. Chama cha ODM ni chama cha wananchi, ni chama ambayo haijakuwa ufisadi. Sasa hivi pesa inabebwa kwa magunia, ile pesa ambayo ushuru iliongezwa, ile pesa ambayo imeibwa ya SHA, ile pesa ya housing tax wameweka kwa magunia, wanapatia viongozi fulani wa chama cha ODM wakuje wavuruge, waanze kusema mambo ya two term hapo ndani. Kwa hivyo Wakristo wale mlikuwa mnapenda Baba Raila Amolo Odinga, tusimame na hawa viongozi tuwaombee, tuseme shetani asi, shetani asi. Sasa kwa jamii yetu ya Waluhya, kwa sababu nakumanya mbe hano nyingi sana, si ndio? Mimi ni kijana yenu ya Vihiga County, na tulikuwa na mkutano pale Kakamega. Baba mwenyewe alikuwa pale Golf Hotel, mkutano wa chama cha ODM. Hawa ambao wanajaribu kutufukuza wa kukandamiza ODM walikuja pale wanasema kwamba huyu ndugu yetu ati afukuzwe kwa chama, ati anyang'anywe kiti ya Secretary General. Mimi nikasimama pale nikasema, mkifukuza Sifuna hata mimi naenda. Na baba mwenyewe alikuwa pale, na sababu ya kutaka kufukuza Sifuna ni kwa sababu anasema Sifuna anaongea maneno, lakini nataka kuambia kwa sababu mimi najua yale maneno yote Sifuna aliongea kabla baba akufe na yenye anaongea saa hizi ni maneno alikuwa anatumwa na baba. Kwa hivyo mimi kama deputy party leader, hakuna makosa ambayo Sifuna amefanya, na kama ndugu yangu mimi nitasimama na yeye. Jamii yetu ya Waluhya, mimi nataka kuambia, kama mlikuwa mnalia Masinde Muliro, kama mlikuwa mnalia Wamalwa, hao wamerudi kupitia kwa Sifuna, na msimame imara na sisi, mtu asiwatishe vile mzee Ndola amesema. Sisi chama cha ODM ni chama kubwa. Nani alisema hatuwezi tukatoa rais? Hata baba mwenyewe aliuliza hiyo swali, aliuliza, "Who told you? Who told you we are capable of producing a presidential candidate?" One of these leaders here will be our candidate in 2027. Mutasimama na sisi? Hebu nione kwa mkono. Haya, nataka muniimbie wimbo, sijui kuimba sana, lakini